Tila Omoto amegeresha kama anakwenda mbali pale pale, pasi imepigwa. Wayne Mbuya pembeni kwake Steven Bwire Mbulere sasa anajaribu, oh! Oh! Duncan Ogusi amekataa, licha ya kuwa Steven Bwire Mbulere amekwenda chini.
Mchambua uzuri, contact ilikuwepo. Telena Tele Ochieng aliweza kumchezea ndivyo sivyo ndani ya 18 Steven Bwire Mbule.
David Mushiri, Malu Salum Omar, mali ya Mungu, Victor Ngume sasa inapigwa kwake Macvivan Kesa, anaingia Alu Salum na pia yupo Nicholas Macvivan. Sasa ndio anaanza kuonekana Macvivan Kesa, yule ambaye aliweka magoli 12 msimu uliopita akiwa na Naivas pale, na bado Joseph Baraza Omuse Kesa anaianza Nicholas Onyango.
Leo imekuwa gumu kidogo. Ulinzi wamekuwa wenye nguvu zaidi. Hata ukiangalia kipindi cha pili, nafikiri hata mechi ikielekea kuisha walikaa labda zaidi ya kupata bao kutuliko. So kwetu labda haijakuwa mechi rahisi na kumekuwa pia na uchovu. Sasa labda mimi kama mkufunzi kuangalia mazoezi yamekuwa vipi labda hii wiki na kwenda kurekebisha. Kwa maana ni mechi ambazo zimekaribiana dhidi ya siku 10 mna mechi tatu ama mechi nne. Sasa labda ni kuangalia dhidi ya watapata utulivu vipi ndio wapate nguvu ya kucheza mechi ijayo. But kwangu imekuwa gumu zaidi. Kwangu nafikiria point moja ni njema, lakini kusema ukweli siku deserve kushinda leo. Sio hiyo point moja ni nzuri kwetu.
Second half hususan mapema sana tumeona mabadiliko aliingia Ali Salum, lakini tulimuona akianzia kutokea katikati zaidi wakati ambapo Kesa alipokuwa anaanza kama center forward, lakini baada ya kutoka Kesa, Ali Salum tukamwona anarudi kwenye nafasi ambayo tumemzoea. Nataka kujua the tactical decision behind the uamuzi.
Kwanza ni anatoka kwa jeraha na hajakuwa bado kamili, so ataelekea kupata labda ukamilifu wakati atakuwa na dakika mingi za mchezo. Alafu Mark Vivan pia tumempatia muda, ndio mara ya kwanza labda amekuja kwa ligi. Nina imani kwamba wakati itamfungukia ni mchezaji ambaye hatakosa zaidi chini ya bao 8 kwa hii ligi. Yeah.
Asante sana kocha.
Haya, asante.
Kocha, kwa kweli mwalimu wa Sharks Muluya amekiri kwamba Ulinzi ili deserve kuwin kutokana mlitengeneza nafasi nyingi hususan kutokea pembeni, lakini pale katikati kumalizia ndo imekuwa tatizo kidogo.
Ni kweli, ni kweli kabisa. In fact, our boys played so well, especially in the second half. In the first half, it was a game of tactics. Ilikuwa ngumu sana, yani wao wanataka break from the center na sisi pia tunataka to break from the center. But in the second half, I told my players to now start attacking from the flanks, and it gave us a lot of chances. It's unfortunate we didn't turn any of those chances into goals, but it was a good game, a good afternoon. Yes.
Tuna moments ambazo labda zingesababisha penalty kwako kipindi cha pili pia tuliona, lakini kwa ujumla wake na namna ambavyo mchezo umekuwa, unaona ni kwa kiasi gani umeridhika na alama moja?
Naweza sema kuwa yani kukuwa referee, mimi mwenyewe nimekuwa referee. Sometimes hizo mistakes uzioni ukiwa uko mbali, uko more so nyuma ya kitendo, huwezi ukaiona, lakini nimeona karibu chances mbili zingekuwa penalty. Hata na sisi pia first half kuna nafasi pia ingekuwa penalty, but unajua in a game you allow such small mistakes. We are all growing, the referees are growing, we are also growing as teams. Yeah.
Acha tupate picha za faida zaidi, alafu ujiridhishe papa hapa tusikutoke kuna kigugumizi. Ndio hiyo hapo.
Penalty, penalty kabisa, angalia hiyo ni penalty kabisa, a clear one, and there's a second one, a push, yeah? A penalty, a clear penalty. The goalkeeper, I mean the referee himself will see it. A clear penalty. And then there's another one again, a clear push on the player who is on course to score. Yeah.
Asante sana kocha.
Thank you. Thank you.